Sana. Majina naitwa Imani Mwasimba, katibu kata ya Ipinda Chadema.
Ndio. Tumeona Matema leo.
Tupo Matema na wanachama wangu wa kata Ipinda na kata jirani na marafiki zetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuko hapa kwa swala moja tu la kufurahia ushindi wa kupata viongozi wapya ndani ya taifa hili la Tanzania. Tumempata mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Mughwai. Ndio maana tuko hapa tukimpongeza ili salamu hizi ziweze kumfikia huko aliko Dar es Salaam kwamba kata Ipinda nakupongeza sana. Pia nawashukuru sana na wajumbe wa mkutano mkuu walioweza kumchagua Tundu Antipas Lissu kwa sababu sisi wanaipinda au wananchi kwa ujumla kwa asilimia naamini 80 tulihitaji mabadiliko ndani ya taasisi yetu ili tuweze kupata mwenyekiti mpya wa kutuvusha kwenye siasa hizi za sasa. Tulikuwa tunamhitaji Tundu Antipas Lissu kwa udi na uvumba. Ndio maana tuko hapa baada ya kushinda uchaguzi tarehe 22 asubuhi. Tulitakiwa tungekuwa Matema kitu kasa, acha tuwasubiri kwanza wajumbe wa mkutano mkuu ambao ulikuwa Dar es Salaam, tushirikiane nao eneo hili la Matema kwa kujipongeza. Kwa hiyo tuko hapa kujipongeza kama chama.
Asante. Tuliona clip yako moja ukiwa unasema nani mwenyekiti wa mkoa, lakini na mwenyekiti wa wilaya ya Kyela na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya kwamba msipotuletea Tundu Lissu basi mtafanya nao kazi, mtafanya wenyewe kazi. Sasa hivi unalipi la kuambia? Unatengua ile kauli yako au la?
Imeshajitengua kwa sababu ameshamleta Tundu Antipas Lissu. Ndio maana unaona watu hapa wamefurahi, wametoka Kiwira, wametoka Uyole, wako hapa, wametoka Boda, wametoka vijiji tofauti ndani ya kata ya Ipinda kwa sababu wamepata tumaini lao. Mimi nilikuwa ni sauti tu.
Aha, una salamu gani kwa Mheshimiwa Mbowe baada ya kumaliza uchaguzi? Tuliona ujumbe wake kwenye akaunti yake ambayo Twitter ambayo sasa hivi inafahamika kama X.
Mimi kwanza nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mbowe alikuwa ni mwenyekiti wetu. Hakuna baya aliyotutenda wana Chadema ndani ya taifa hili la Tanzania. Kama nilivyosema kwenye klipu yangu kwamba chama kinahitaji mabadiliko. Miaka 20 ya uongozi ni mingi sana. Ndio maana Mbowe yule wa kipindi kile hakuwa huyu. Kwa sababu hao watu walikuwa wanaharibu mchakato zetu za uchaguzi. Nilisema maeneo matatu. 2019 waliharibu uchaguzi wa serikali za mitaa. 2020 wakaja kuharibu uchaguzi mkuu. 2024 akaja kujirudia madudu yale yale ya mwaka 2020. Haya yalikuwa machafu zaidi. Bora hata corona.
Bora
hata corona kuliko uchaguzi wa juzi. Ndio maana tukasema sasa, mwenyekiti utoki na sauti. Unapenda kwenda kwenye meza maridhiano, lakini utoki na sauti kula ambako unaongea na yule mama. Ndio maana tukasema tunamhitaji Lissu. Wakasema Lissu ni mbwabwataji sana, anaongea sana. Tukasema tunahitaji twende naye ambaye tunaweza tukaruka naye barabarani. Ili mwaka huu tuone tunaingia kwenye uchaguzi au tuingie kwenye uchaguzi. Tunamshukuru sana mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Mughwai. Amekuja na kauli ambayo inatuhamasisha sisi wa Tanzania kwamba no reform no election. No reform no election. Stronger together. Yaani hizi kauli ukizitafsiri sana tunakuja kujazia people's power, nguvu ya umma. Najua mwaka huu kitawaka. Hatuendi kwenye uchaguzi bila mfumo mpya wa katiba. Lazima ikae imetulia. Kwa sababu hatuwezi tunaenda kwenye uchaguzi tunajua huku tumeshindwa. Hilo ndio tulikuwa tunalifanya kipindi hicho cha nyuma. Ndio maana uchaguzi Lissu alisema, mheshimiwa mwenyekiti wangu Mbowe, tumeshindwa uchaguzi, kwani tuingie kwenye uchaguzi? Akasema maridhiano anafanya kazi. Kumbe zile FOR ni sifuri bin sifuri. Hakuna kitu, ilikuwa uchafu.
Unawaambia nini wanachama sasa kwa ujio wa Tundu Lissu?
Yaani hawa wanachama wamefurahi.
Unawaambia nini sasa?
Nipende kwanza kuwaambia wanachama wangu Nipende pia kuwaambia Watanzania kwamba huyu mwamba, huyu mwamba, huyu wa Singida anayetembea na marisasi kiunoni kama anavyosema yeye mwenyewe kwamba ameshakufa, tunakufa naye.
tuna uchaguzi.
Nadhani wawe na amani kwamba bila mfumo mpya wa katiba hatuendi kwenye uchaguzi, ila tuendelee kujipanga, kwa sababu najua tu Wasira naye amekuja.
Anasema tunaenda kwenye maridhiano. Nadhani umemsikia mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama. Amesema Wasira sio saizi yake. Kabisa. Ni debe tu. Kwa hiyo saizi yake wa kutatua huu mkwamo ni rais, sio mwenyekiti wa CCM, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao akienda kwenye meza Samia ataenda kama mwenyekiti wa CCM, lakini huku akiwa na cheo chake cha urais. Ndio ana uwezo wa kuirekebisha katiba, sio huyu mzee Wasira. Ndio maana ukiwasikiliza sana Wasira, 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 CCM wanapata viongozi ambao wanapatikanika wanavyojua wenyewe. Sisi tumeingia kwenye mfumo wa uchaguzi, nadhani wameona. Najua tu wataiga, kwa sababu uchaguzi wetu ulikuwa wa huru, haki, uwazi, kila kitu kimeonekanika. Kura zinahesabiwa, tunajua kwamba Lissu anaongoza kura, sio kwamba tunaanza kusubiri. Tulijua Lissu ameongoza kura, ndio maana Mbowe alitangulia kumpongeza Lissu kabla hata mtangaza wa uchaguzi, mwenyekiti wa wazee hajatangaza kwamba Lissu ameshinda, lakini alivyoona tu akampongeza Lissu.
Una salamu gani kwa wanachama wa CCM wilaya ya Kyela? Yes, naomba jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Elizabeth Asajile Mwantima, nimetokea Kiwira, wilaya ya Rungwe. Tunamshukuru Mungu, furaha yetu imerejea. Tuna imani. Pia nimepigiwa simu na mwenyekiti wa mkoa aliyokuwa anazungumzia hayo. Kiufupi sisi siasa zetu za Chadema hatuna vita ya kudumu. Uchaguzi ukishapita umepita. Tunarejesha furaha.
Mama, maisha yanaendelea.
Asante sana.